Mungu akupandishe kiwango kingine, akupeleke to another glory. Hii wiki ukapate kibali, milango ikafunguke. May you go and conquer, maana Mungu alinyakua funguo za mamlaka. Hakutakuwa na kitu ya kukushusha chini. Kila mipango imeundwa kinyume na wewe, we terminate them in the name of Jesus. May you go and conquer as a child of God. May you go and win as a child of God. May doors open for you. Kila milango yote ikafunguke, hakutakuwa na vizuizi kwa kazi yako, ukapate kibali, customer wakaongezeke, ukapandishwe kiwango kingine, ukapate promotion hii wiki, ukapate uponyaji hii wiki, kikapu chako cha unga kisikauke, cha mafuta kisije kikakauka, mifuko yako ikajae, maana fedha na dhahabu ni za Baba ambaye ni baba yako, na wewe ni mrithi pamoja na Kristo Yesu. Na usisahau mrithi wa zile ahadi za Ibrahimu. Praise the name of the Father. I'm very young. Na Mungu ni mwema. Bwana asifiwe. And at a point, nataka kukuonyesha kitu hapo ndio nikae chini. At a point najipatanga nikifikiria kama mtu ako 75 years. And then at that moment something ina drift a bit. So najipata niko na mawazo ya mtu mzee. Na nikimaliza ni usema mimi ni mzee, nimezeeka. But sijazeeka, I'm just young children. I'm still children. Hata ID yangu sijapata, haijatoka. I'm still 16 in my prime. Bwana asifiwe. I'm still 16. Unajipasa anatakanga nizeeke, lakini I'm still 16. Ama sikai 16?
Yes.
I'm a baby face.
Yes.
Tunaongeza umaridadi kidogo ndio tusivozwe huku nje.
Amen.
Bwana asifiwe. But what I'm trying to say ni miaka does not count in the presence of the Lord. Praise the name of Jesus. Unaweza kuwa na 5 years lakini Mungu akutumie kama mtu ako 90. Unaweza okoka leo na siku zikisonga ubarikiwe kama mtu ametumikia Mungu 75 years na kufanya mawazo yako ikomae ndani yake.
Amen.
Hiyo ni kuweka misingi bora ndani ya Kristo. Haimaanishi ndio miaka ni chache kama yangu 16, lakini mawazo sometimes inagonga 75. Why? The grace of God anakupandisha kiwango kuenda kingine, lakini imani matters most. Yes, your years ni kidogo kwa wokovu, na wengi watakwambia ubebe msalaba wako. Hakuna kitu ya kuitwa msalaba. Many things ni burden tumebebeshwa, mizigo umepewa ambayo sio yako. Ni mipaka umewekewa ambayo sio yako. So by that time Mungu anakuweka kiwango. Yesu, umeokoka ndio saa hii. In 2 weeks ama 2 years unabarikiwa kama mtu ametumika 75 years. The difference ni imani yako. Imani yako ni thabiti. Are you a lioness and a lion in the kingdom of God? Vunja vunja hizo gates ukipita na uinue imani yako juu and declare ukiwa kwa mwili wako wa nyama utamwona Kristo. Au umeokoka ndio saa hii, lakini hautabarikiwa 75 years ati umekuwa umemtumikia Mungu. Nimeokoka saa hii, in 2 weeks coming I will be a different person because I serve a living God. Na kile ambacho hawezi akakifanya does not exist. Believe in God. Niliambianga wa familia yetu nikimaliza form 4 nitamaliza nikiingia straight college. Niliongea word ya imani, niliongeanga vitu nikawaambia hivyo, wakaniangalia wakasema tu amen, lakini niliona vile waliwaza, niliona. Lakini nikawaambia nitamaliza na sitakaa chini, niingie college. Nikafanya KC, sijui inaitwa KCSE, nikafanya. That December Nilikuwa nimeenda college kuangalia vitu nichukue nini zangu hapo. Tumefanyiwa ile unazungushwa, unaonyeshwa hivi na hivi, wanakusomesha, sijui wanaita sijui orientation, sijui, lakini hiyo unaenda wanakuzungusha, unaonyeshwa, alafu wanakuambia utaanza siku fulani. Na nikarudi kwa nyumba, na within a year or something nika graduate. We serve a living God. Na siku hizi nikiambia watu mimi niligraduate, wanaonanga ni mzaha, ni kama I'm joking, ni utani. But maneno ambayo unaongea yatume na ujasiri. You are not ordinary. Kile kiliko ndani mwako ni kikuu zaidi ya kile kiko duniani. Believe what you say. Ukisema I am going to fly higher, believe kuna nguvu zimekubeba na sio za kubangaiza. Ni yule Mungu anahamisha milima, ni yule Mungu anapasua miamba, maji yanatoka tunakunywa, ni yule anakulisha in the wilderness, ananyesha mana inashuka. Sijui kama kuna bakery hapo, lakini mana ilinyesha wakakula. Akaamrisha choirs wakakuja, watu wakakula nyama. We serve a living God. Amini, nimeokoka saa hii. I am not going to suffer, na niko ndani ya Kristo. Yesu alifanyika maskini, alikuwa tajiri, lakini akafanyika hiyo maskini ndio wewe ukuwe tajiri kupitia umasikini wake. So believe, nimeokoka, nimekiri mimi ni mwana wa huo ufalme. So ile suffering ya Kristo is enough for me. I am going to be blessed within weeks.
Amen.
We serve a living God. That is the God we serve. Niliambia Mungu, go make my forehead more stronger than of my enemies. Wherever I go, wewe uonekane, nisije nikaonekana. And guess what? Nikaenda mahali, wakaenda wakaniambia, tukikuangalia hivi you are a woman of God. Nikasema watu wananitanga girl. Nikasema thank you, nimeitwa woman of God. Nikasema ni yule Mungu ambaye mimi humtumikia. Nilisema nikienda wasione katoto ama kateenager ka 16, lakini wamuone Kristo. Nenanga wanasema you are a woman of God. You are not ordinary. Unakaa kiongozi. Nakumbuka yenyewe ni kiongozi. We serve a living God. Najaribu kukwambia nini? Kwa Mungu hatujawekewa limitation. Na does not count ile miaka umekaa ndani yake ati ndio akubariki, ati ndio akupanguze machozi, ati ndio akupandishe level ingine. Anaangalia umekuja ndio, unataka nini mwanangu? Umwambie baba, nataka ABCD. Hata kwa nyumba tunaambia daddy, nataka mayai ama nyama na ugali. Tukikosa kusema tunakula hapo mchele na kabeji. Praise the name of the Lord. Lakini ukisema kitu unataka unapewa. So it's the same thing with our Father. Ndiyo umeokoka. What do you want, my daughter or my son? Umwambie Father, nataka title deed, nataka M-Pesa ijae, nataka benki ijae, nataka biashara, nataka promotion, nataka ABCD. He is a living God, atakupatia. Unaenda ukaongea akajua unataka. Watu wanasemanga anajua tamanio la moyo, ndio anajua, hata maandiko inasema atayajibu, lakini zingine ongea, ongea, mwambie, ako na masikio anasikia. He hears our supplication. So ukinyamaza useme iko kwa moyo, moyo unadunda, unamwambia baba, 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 hakuna. Ongea, mwambie Mungu, nimekuja, nimeokoka mwanao mimi, nitoe vazi la aibu, nivalishe kama the grasses in the field, kama the roses in the field, which maandiko inasema hata Solomoni kwa ufalme wake na utukufu wake hajaikuwa kama those things in the wild. Hajawahi. Umeokoka leo, kesho amka, mwambie mimi ni mwanao, nifue hii vazi ya aibu, nataka niende nibarikiwe, nikirudi Baba ukanibariki, nikienda nipate kibali, niende nipewe promotion, hata kama ni siku yako ya kwanza kwa kazi. He is a faithful God.
Ushuhuda. Tulipatana hapa Sunday kuja na ushuhuda. Enda uamrishe kuwa mang'aa, amrisha itatimia. Praise the name of the Lord. He is a faithful God. Anatendanga mambo ya ajabu na anatendanga mambo makuu. May your belly flow forth rivers of life. May God bless you. May God increase you. May God multiply you. Kile ambacho moyo wako unataka mwambie atatimiza. Praise the name of the Lord. Enda umwongeleshe atatenda. May God guide you this week. Akuvue vazi la aibu, akuvike heshima, na chochote kilikuwa kikuje kwako, kikuje hii wiki. Kwetu hatujui delay, kwetu hatujui kuchelewa, kwetu hatujui aibu, kwetu hatujui kilio, na kwetu hatujui sorrow, and we don't know pain either, because we serve a living God who is our provider, who is our comforter. Ndio Mungu tunayemtumikia. Utalia aje na uko na mtu akukwambia lululu? Is that even possible? Lululu ni kama beba mtoto analia na chapa chapa lululu mwana. That one ndio lululu. You're comforting. You have such a God in your life. So why cry? Why have sorrow? Mbona magonjwa yanatufuata? Mbona why is delay with us? Why is it with us? Hiyo kizungu imeenda. Lakini why is it with us? Hiyo yenye nilikuwa niseme iko juu ya delay. Why is it with us? Na hiyo yenye iko juu ya delay, why is it with us? Na hiyo iko juu ya hiyo, why is it with us? Nikwambie mbona? Ni hapa moyo. Najua Mungu anaona moyo wangu. Nataka gari, nataka pesa, Mungu anaona moyo. Nataka BMW, so moyo unagonga BMW, Toyota, Tenza, sijui Mazda nani, sijui nani. Kuna gari ingine inaitwa sijui ni Sharobeti ama nini, lakini at least najua is a milestone. Nimejaribu. Praise the name of the Lord. So moyo unagonga hivyo, lakini kinywa kimemwambia nini Baba? Nikupe example of me and my father. Moyo umeamuka ukigonga 50 bob, 50 bob, 50 bob. Nimekaa kwa kiti, amekaa kwa ile ingine. Moyo wangu 50 bob, 50 bob. Na muangalia, atajuaje moyo unagonga 50 bob? Atajuaje? Ama nataka kuitisha Elizabeth kitu na moyo unagonga, Elizabeth nataka, nataka. Na atajuaje kama sijamwambia? Si unaona atajua. Ataniangalia tucheke na aende. Na hiyo iishe. Lakini what if nimwambie nataka 50 bob? Si atanipea? Na kama ana ataniambia nitakupea nikipata. Elizabeth nimuitisha aniambie unataka gani? Moyo ukigonga Delamere ya sijui strawberry, atajua niyo nataka, lakini kikimwambia ananiletea. In the same way with our God. Hii wiki enda umwambie Baba nataka promotion. Baba nataka kile uliniahidi unipe mimi. Hii delay sitaki, nipatie. Maana sijakujua kama Mungu wa delay. He will open windows and doors of heaven and pour out such a blessing upon your life. Ask shall be given unto you. Tusikuwe bubu ikikuja kwa baba yetu. Acha moyo upige damu na ucreate space kwa Mungu wetu na umupende muumba wako na kinywa kinene kwa Baba. Si tumeelewa? Si tumeelewa? Na hii wiki siuende ufaulu. Hii wiki siuende ubarikiwe. Hii wiki milango ikafunguke. May your belly flow forth rivers of life. Kile chema kikaonekane kwako. Kile ulikuwa unangojea kikatimie. Hiyo kitu ambayo iko kwa moyo yenye umeombea, acha ikatimilike. May God clothe you with glory. May God clothe you with honor. May you shine better than your enemies. May you even shine better than today. May you even shine better than that day that is there. In the name of Jesus, may God guide you and may the Lord wipe your tears. Mungu akayapanguze hayo machozi. He is a living God.
Tupatane hapa Sunday na kicheko na shuhuda ya kwamba Kristo ametenda, ya kwamba nimepata promotion, ya kwamba milango imefunguka, kwangu kuna amani tele, sijakaukiwa mimi, mifuko yangu imejaa kumwagika. Akajaze kikapu chako, akisukume chini, press down until it overflow, maana yeye ni Mungu mwaminifu. And having said that, tuinue mikono yetu juu kidogo, hapa tu karibu na masikio hivi tu, na widen kidogo, alafu smile. In my life is going to win, that you are a liar. I am going to get married. I am going to get a job. I am going to become a mother. I am going to become that man, that successful man. Smile in the house of the Lord. Onyesha shetani you did nothing. Hata hujasikia vibaya, hata hajagusa mahali. Maana Mungu anaenda kupasua miamba. Lazima utayakunywa maji, lazima mana zitanyesha kwako. In count of 1, 2, 3, weka makofi mazuri.
Jina, heri heri ni jina la Yesu, na damu ya tosha. Haleluya, damu ya tosha ya Yesu. Haleluya, damu ya tosha, hiyo damu, ile damu ya Yesu, damu ya tosha ya Yesu, na damu ya tosha, hiyo damu, damu ya tosha ya Yesu. Haleluya, damu ya tosha, hiyo damu, damu ya tosha. Haleluya, ya Yesu. Sema Bwana Yesu, vile niliomba ndivyo ninatangaza, ngamani sirudi kwa jina la Yesu. Nasisitiza, ngamani sitarudi kwa jina la Yesu. Nikienda Tezi nimeenda, nikienda Omo nimeenda, sitarudi kule nilikotoka ngamani kwa jina la Yesu. Bwana akiniinua, nimeenda, sitashuka chini kwa jina la Yesu. Sitanaswa kwa mavumbi ya nyayo zangu, kwa mavumbi ya nyayo. Hata wakichota watatoka bure, hata wakiiba mavazi yangu watatoka bure kwa jina la Yesu. Nikipanda nimeenda, sitarudi tena kule nilikotolewa na Bwana kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, ukanipe marafiki wa kweli kwa jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri. Ngamani
Sirudi.
sirudi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Tulisema Jumapili ya kwamba hii methali haitatajwa kwetu.
Kwetu.
Elisha, ndio usipotee sana. Tulisema hii Jumapili iliyopita ya kwamba hii methali haitatajwa kwetu, na tukasoma kitabu cha Yes, ni wewe ulikuwa unasoma cha Ezekieli, eh?
Kwetu.
Yeah, lakini iko kwa YouTube. Praise the name of the Lord.
Amen.
So tukasema hii methali haitatajwa kwetu. Mpanda ngazi, praise the name of the Lord.
Amen.
Mpanda ngazi, sema sitashuka, nikipanda
Sitashuka. Nimepanda.
nimeenda. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa wale hamkuwepo, hiyo ni recap kidogo, maana nataka kuambatanisha na leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikipanda nimeenda, sitarudi wapi?
Ngamani.
Yaani hiyo ni mpanda ngazi kushuka. Tukasema sishuki.
Sishuki.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tukatumia tena hii methali, maana tulisema Kuna za kwetu ambazo huwa zinatajwa na watu. Tukasema ile ingine ni gani? Ya
Tenzi.
Mwendatezi, Naomo, Marejeo, Ngamani.
Marejeo ni.
Ndugu zangu, hii wanaita hiyo ni ngalawa. Sio ni bado ni Kiswahili eh? That is a boat. Pale mbele wanaita tenzi, pale nyuma omo, hapa katikati ndio ngamani. Praise the name of the Lord.
Amen.
So katika ile ship ya maisha yetu, nikitoka nikienda, sitarudi ngamani. Praise the name of the Lord.
Amen.
So ataningoja kwa ile kiwango nilikuwa na sitarudi.
Choke.
In the name of sitarudi kule nilikotoka.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu akikuinua ukisonga enda. Unajua niko na two lives. Niko na maisha ya baraka, tena niko maisha ambayo nilikuwa chini sana. Ndugu zangu, hii maisha ya baraka inakuanga matamu sana.
Sana.
Ndio nililelea huyu mtoto wangu na huyu mwingine, niliwalea na hiyo maisha. Hawakujua chakula ingine isipokuwa
Cerelac.
ya walikula vyakula tamtamu sana watoto wangu wawili hawa. Viki peke yake ndio nilimlea na maziwa ya mbuzi, lakini hawa wawili hawa walikula chochote ambacho walikuwa wanataka.
Nataka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote ambacho walikuwa wanataka. Wakiniambia leo dadi, ukikuja niletee kuku, na umletea akiwa mzima.
Mzima.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Tulikazoea kula samaki kutoka kichwa mpaka mkia. Kwangu hawajui kula samaki nusu. Yaani ile ya kwenda anxiety ukatiwe hawajui. Man, that was the life. Lazima aone kichwa na aone mkia ikiwa mzima. Ukiwekea faith ikiwa nusu, atauliza kichwa ilienda wapi?
Wapi?
Maana kwa sasa wamezoea that kind of a life. Praise the name of the Lord. Ndugu yangu, kuja nikuonyeshe. Kuja. Wewe tu. Keti hapa. Keti hapa. Kuja. Kuja baba. Hata ungekaa hapo karibu na huyo msichana, lakini kati hapo. Mapacha nitamuonyesha mahali ataketi. Praise the name of the Lord. So waliishi hiyo maisha na walijua hiyo maisha pekee. Hamna siku ambao walikalia ati zile skeleton. Waliamka kwao wakapata butterfly. Praise the name of the Lord.
Amen.
Then kuna ile kipindi sasa ya wito ambapo sasa tulikuja kwa wito. Hiyo kipindi ambacho tulikuja sasa kwa wito, tumeambiwa acha vitu zote, sasa enda ukanitumikie. Sasa umeenda vile ambavyo ulikuwa. Saa hiyo nikapoteza Nissan yangu na 750,000 zikaenda. So nikaenda mimi, mama na watoto hao wawili, na Fikika akiwa na wiki 2. Na tukaanzia maisha hapo na Kristo ya imani. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini kulikuwa na ahadi ya kwamba nitakurejeshea
Yeah.
mali yako. So ninajua maisha ya ukiwa unafinyika na yaelewa, na maisha ya ukiwa kiwa nazo.
Pesa.
Ningeulizwa ni propose, naweza sema Mungu bariki kila mtu akae maisha ambayo yako na baraka, yako na kila kitu. Maana no glory in poverty, ndugu zangu. Wale marafiki ambao ulikuwa na wao walikuwa wanakuita kila aina yote ya jina, ambao ukifika nyumbani sasa wao ndio wanakuzunguka, sasa hiyo wanaenda wote. Mimi nilibaki na huyu mama.
Na marafiki wote wakaenda, labda wakuja saa hii, na saa hii watakuja nikiwa nimeweka mbwa kali kwa mlango. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So wote walienda, wengi wanawachekeshanga, wanakuanga tu wale ambao wanataka kile uko na, sio na meno yao dhanie. So I know the two lives. Najua hiyo maisha hiyo mbili, najua kurarukiwa, najua hiyo ingine. Lakini nimekwambia ningeulizwa, hii maisha ya baraka inakuanga na furaha ingine nyingi, haina hata maombio mingi sana. Unaomba mawili matatu, unaona mambo inatendeka. Lakini ingine, ndugu zangu, lazima uombe masaa 20 na ngapi? Na 4. Unaweka alamu ya saa ngapi? Maana kuna mzigo unasukuma. Labda unaomba renti isifanye nini? Isikose, tuko karibu na kuvuka kumaliza mwezi. So lazima utaweka masaa. Umeweka alamu ya saa ngapi? Uliza jirani. Uliza jirani ameweka na saa ngapi alamu. Si ya kuabudu, ni ya kulilia Mungu. Tuone kama hiyo jambo litasonga mbele. Si ni kweli ndugu zangu? Si ya kumwabudu Mungu ukimwambia unastahili kuabudiwa. Praise the name of the Lord. Ni ya kusukuma. Baba, usikubali nifungiwe nyumba. Ndio na rafiki yangu tunampenda sana, anaitwa Noah. Siku moja atakuja tu. Aliombanga siku moja kwamba Sunday isifanye nini? Isifike. So anaamka, baba, kama Sunday inaweza kosa kufika, kama unaweza isukuma mbele. Lakini haisongi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Ndugu zangu, heri kubarikiwa na ukakaa maisha mazuri. Kataeni maisha ambayo si yenu. Kuna maisha ambayo si yenu. Mimi always najuanga hii. Every born again, the child of God, ako na inheritance kwa baba yake. Na hakuna mtu anaweza nitoa pale. Hakuna. Yeyote ambaye ameokoka na yuko ndani ya Kristo has an inheritance. He or she is not poor. Atakuwa poor kama amekubali kuwa.
Poor.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuwa poor. Wacha nirudie. Atakuwa poor kama amekubali just to be poor. Maana alifanyika maskini ili sisi kupitia kwa maskini wake tuwe nini?
Umaskini wake matajiri.
Matajiri. Elizabeth, nimekuona karibu mama. Haleluya.
Amen.
Alifanyika maskini ndio sisi kupitia kwa huo maskini tuwe nini? Matajiri.
Matajiri.
Any born again has inheritance. Akona sehemu kwa baba yake. Yeyote ambaye ameokoka akona sehemu kwa baba yake. Praise the name of the Lord.
Amen.
So kama atajielewa, kama ule mwana alienda na mali ya babake na akajielewa, finally akasema acha ndugu zangu, nitaamuka niende kwa baba nikamwambie baba, nimekosa mbele zako. Haleluya.
Amen.
Nisomee Matthew chapter number 14 verse number 8. Hawa wakirudi usiwakubali, weka umbwa kali.
Kali.
In fact, weka hata kama unanunua chihuahua, lakini pale kwa mlango weka mbwa kali. Kuna technology unaweza amplify the barking of chihuahua baba. Kaweka pale ma speaker pale na uweke hiyo nini, hata kama chihuahua yako haibwekangi, kivinya kutatokea the sound of a big dog. Yeah. Maana wale walienda hao wakirudi watakuwa bado watakuwa Adui kwenye ngozi la kondoo. Elizabeth, weka mbokali hata kama ni hiyo nimekuambia. Matthew chapter number 14 verse number 8. Tuone hawa marafiki kidogo alafu tumalizie, naona masaa imeenda. Kuno twende.
Inasema hivi: naye huku akichochewa na mamaye,
Inasema anzia hapo nyuma kidogo, namba 7 ama 6.
mstari wa 6 inasema hivi: hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake
Twende. Katika sikukuu ya kuzaliwa kwa Herode,
Herode, binti Herodia alicheza mbele ya watu,
twende. Herodia akacheza mbele ya watu
akampendeza Herode.
na akapendeza Herode sana.
Mstari wa 7, hata akaahidi kwa kiapo
Twende. Hata akaahidi kwa kiapo
ya kwamba atampa lolote
ya kwamba atampa lolote.
atakaloliomba.
Herodia, nitakupatia kila kitu utakachoniomba,
Mstari wa 8.
hata nusu ya ufalme wangu. Twende.
Mstari wa 8, naye huku akichochewa na mamaye
Naye rafiki yake mama akawa anamchochea, akamwambia Herodia,
akasema, nipe hapa katika kikombe.
usikubali manyumba ya Nairobi. Praise the name of the Lord.
Amen.
Usikubali kile ya Mombasa, maana Mombasani kuna majini mengi.
Amen. Mengi.
Uitishe nini? Kichwa ya nani? Twende.
Nipe hapa katika kikombe
Nipe hapa katika kikombe
kichwa cha Yohana Mbatizaji.
kichwa cha Yohana Mbatizaji. Hiyo ndio zawadi Herodia ameambiwa na rafiki yake nani? Hey, ameambiwa na rafiki yake nani?
Mamaye.
Mama ndiye alimwambia.
Yes.
Baada ya Herode kumwambia, wewe niombe vitu vyote ambavyo unataka nikufanyie nini? Nilienda Mkuyuni kwetu. Mkuyuni betele inu kita na helicopter.
Amen.
Tila na inekoti yemwe. Ah, hallelujah, what's Elisa anaenda Mkuyuni, ngui na helicopter. Tila na inekoti. Si wakati kwa na koti moja. Ngoja. Maona kama yini nusu. Kime kona na ndima yao na kume mazi yao. Tubandete na Elisa ongi ba. Haya wale mkusikia hiyo nisameni. Ni huko kwetu kunaitwa Mkuyuni. Sasa tunasengenyana ya Mkuyuni kwetu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa Herodia anaitisha kichwa, ameambiwa na mama. Ameambiwa na mama. Sasa kule kwetu huko nikaenda nikakusanya kundi. Nawaambia mnakuja tu kulipa just inaitwa hii ya registration pekee na mtasomeshwa. Wanaanza kuambiana, Kioko, si anaweza wapeleka kwa majini, unajua hatumuelewi vizuri. Sasa washauri wao ambao wanawapatia ushauri ambao kuna waepesha baraka zao. Haleluya.
Amen.
Au ndio marafiki ambao nataka tuombe Mungu atuondolee, ambao huwezi uka make a right decision. Wako pale wakupatie the wrong decision. Mtoto utapewa kichwa cha mwanadamu upeleke wapi? Na huwezi kula. Utafaidika na nini na kichwa cha mwanadamu? Na umeambiwa uombe ufalme, nitakupatia nusu ya hiyo ufalme. Na hiyo nimegundua hata kwa Wakristo wengi wanaongopanga kuambiwa wako na nini? Sema kwa sauti. Majini. Shetani yako na nini? Tutachukua hata mpaka ile yako nayo. Ni mwizi mnyang'anyi. Kwani alitoa wapi? Mtoto wangu shetani alitoa mali wapi? Mwizi yule. Lakini sababu anaongopa, nitaambiwa. Nitaambiwa. Elisa, naomba Mungu anijalie nipate ile gari. Na hata wachana nayo hiyo. Nijenge nyumba pale iko na mahali pa kutua helicopter. Sijui kama kuna engineer hapa.
Mpate pale juu. Ndio kama ni wanaona majini, waone majini ambayo iko kubwa. Praise the name of the Lord. Na Wakristo tunaogopa kwenda kwa baba yetu ambaye ako na vyote, tumekuwa limited. Wale ambao wanaomba mashaitani yao wanaamini mashaitani inaweza wapatia, nasi hapa tunapewa ushauri mbaya. Heri walio maskini,
Wataona ufalme wa Mungu.
na unakwama pale, unangoja uwe maskini. Tabu, Mungu asinipatie hiyo. Sitakanyaga barabara ya dhahabu na duniani nimetoka kwa mavumbi, nimetoka kwa mahangaiko. Siyafanya hata yote ilikuwa ifanywe na hii katika hii dunia, na nilikuwa mwana wa nani? Wa Mungu. Kama kuna Illuminati yako na kitu mahali ameibiwa na wa mapepo zao na waliiba ile yako, nitaenda mimi niende ile ya kwangu in the name of, na nitachukua ile ya kwangu kwa jina la Yesu. Wale mnaonanga mashetani, anzeni kujiandaa kuondoka kwa hii kanisa in the name of maana sitatembea na mguu na sitaende.
Jesus.
Nilianza kukataa gari ile, unakumbuka mama? Miaka 8 ilipita, nilikataa gari ya kutoa moshi na nyuma. Ili hatutotondikiwa pale kwetu, wanajua hiyo ni fulani. No, hiyo ni uongo, karibu niongee kikamba. Nitaenda na ile imenyamaza nikifika nyumbani, na sijaanza kusema saa hiyo. Lizeni huyu Eliza tumetembea naye miaka mingi. Ile imenyamaza na nitahakikisha haina mtu kwa hiyo village. Kioko, toa koti uongee vizuri. Unajua Emmanuel ulinimwagia ile kitu, na unajua sisi tulizoea kule, tumelelewa na sabuni ya kipanga. Pale Faith ndio alinisaidia. Lisa Faith. Emmanuel alitokea hapa, nilikuwa nimesimama hapa akanipiga marashi. Nikashikia. Nikamwambia Faith, Emmanuel ameniharibu. Hiyo hewa siwezi kaa nayo, si tumelelewa na kipande. Na ni kweli tumelelewa nayo. Sasa mimi sijawahi jipaka marashi. Tulikuwa tunajipanga like tunajipaka like sona. Anyway, praise the name of the Lord.
Amen.
Ambia jirani usikubali kuishi maisha ambayo si yako. Nitingisie huyo ndugu ajue yako kanisani. Sio nitingisie huyo ndugu kidogo hivi. Ama lakini tingisa huyo ndugu kwa hiyo mabega mengine. Mwambie tuko hapa. Mwambie usikubali kuwa maskini ukiwa kwa ufalme wa baba yako kwa jina la Yesu. Siwezi kuacha pombe ndugu zangu, na nikaacha zile niliacha huko duniani. Kadri tumeacha hizo vitu huko ewe, na tunakuwa hapa, then maisha yetu bado inakuwa vile. Hakuna, hakuna, sahau kabisa hiyo habari. Praise the name of the Lord. So kuna wale marafiki washauri wabaya, Bwana akuepukanishi na wao katika jina.
Mabaya. La Yesu.
Maana Herodia, tukimuuliza swali, Herodia, kichwa utapeleka wapi?
Wapi?
Utapeleka kichwa wapi jamani? Na ni ya mwanadamu, ni ya mwanadamu. Kuna watu hata wanakupatianga ushauri uchukie watu ambao ndio wako na baraka zako. Usiende kwa kanisa na kanisa hilo limebeba baraka zako. Niliona mmoja pale Maria, mama wakati wa corona, unakumbuka? Alikuwa anaitwa Purity. Unamkumbuka? Amekuja amefanywa kiwete. Pigieni huyo mume wake makofi jamani, hata kama mmjui. Mume ndiye analea mtoto mdogo, anamshika hivi ananyonyesha, na ndiye anampikia chakula. Kuna wanaume wazuri dunia hii.
Amen.
Dada zetu msisemange wanaume wote ni umbwa. Kuna wanaume wazuri wameokoka kama mimi na huyu na ule ndugu na huyu.
Amen.
Na Mandela ni mzuri, wapigeni makofi. Na niko na ndugu mwingine hapa ama ndugu? Hey, tunajua watoto ni wetu ama? Hey, msisemange sisi ni umbwa. Haleluya.
Amen.
Ama dada zangu, haleluya.
Amen.
Yeah, kuna Wazuri. Huyu ndiye alikuwa anamnurse everything. Sasa akaja kwetu, tukaomba kwa nyumba. Miguu ilikuwa imefunga fungwa na mapepo tu, ikakuwa vizuri, mikono ikakuwa vizuri. Mama after 2 days akarudisha uzima wake. Miguu hata tukamwambia vae zile zinaitwaje?
Kong.
Hiyo kong kong, na akavaa kong kong. Lakini rafiki yake mmoja akamwambia, huyo mchungaji simuonangi vizuri. Hiyo ni rafiki mzuri kweli?
Mm-mm.
Bwana tuepukanishe na marafiki wale in the name of hatupatie marafiki ambao tukiambiwa omba chenye utataka, hata kama ni nusu ya ufalme, anakuambia itisha Nairobi uwe gavana,
Amen.
anakuambia itisha wote, yote iwe yako. Haleluya kanisa.
Amen.
Yaani ile kitu ambacho anakuambia kinaleta udhamana kwa maisha yako, kinaleta udhamana kwa maisha yako, kinaleta udhamana. That is the true friend. Manuel, nikununulia kiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mika 7:5. So then danza amepewa kichwa cha nani? Cha Yohana. Sasa kimeoza, utafanya nini? Herodia. Bwana usikubali tuwe na marafiki kama wale, in the name of Jesus.
Jesus.
Kanisa, maybe unaweza nielewa, maana nilikupeleka mahali pale siku moja. Kuna makasisi wawili wakati tulikuwa kwa ule mzee, walituambia huku ni kudanganywa, tunadanganywa. Naye Mungu alikuwa ametuonyesha sana, tukaambiwa ni kudanganywa. Mwingine hata mwingine akatuambia ya kwamba ule aliuza watoto wake ndio apate, na akawa anatushauri ya kwamba usiende kwa hiyo maeneo, usiende. Na hata hatukuwa tumejua huyo. Sasa nilikuja kumjua siku zile already tushafanya nini, tushaingia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana alikuwa ni rafiki muovu, alikuwa tu anapenda tukienda kumtembelea kule Karen, tusikie ndege wanalia, na huku kwetu tumezoea boda
Amangani.
na magari, na usiku kunakuwa na zile disco matanga. Kama kuna ingine iko hapo karibu na Maria, na sijui kwa nini Maria kunaendelea hivyo. Hapo ingine hapo usiku ilikuwa inachapa katibu mwene hapo tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa yeye alikuwa anataka tu tuendange tu kumsalimia kule, tena tu tuone, ndio tushangae, kumbe ulibarikiwa. Tunakuja huko, tungoje in the name of, ama atungoje tu, tutaenda kule in the name of.
Jesus. Mm. Jesus.
Mika 7 inasema aje 5, ndio tumalize, tuingie kwa deliverance kidogo.
Inasema hivi: msimwamini rafiki,
Usimwamini rafiki,
msimwekee kiongozi tumaini,
usimwekee kiongozi tumaini.
ilinde milango ya midomo ya kinywa chako
Linda, linda, linda milango ya kinywa chako.
ili
Wanze kumwagia, unajua. Nipende nene mfano hapa kiparabo. Pastor alituambia iwe, na unamwagia yote. Pastor kulienda hata kuambia huyo pastor ni devil worshiper. Nitaenda mbio na mimi nikikuona siku zile nitakuchekesha kwa umbali. In the name of Jesus.
Jesus.
Ni mfano napeana tu, maana unamtrust na huwezi funga mdomo.
Mdomo.
Wewe unaachilia kuachilia, hauna kasiri, unajiwekea yote, unamwaga yote, unamwaga. Wakati wa ujana wangu kuna mtu anaitwa Mkumbo, mama anamjua. Tukasikia kuna mahali, nikiwa na kijana mwingine anaitwa kama mimi, tukasikia kuna mahali ambapo anapata mke.
Elisha, sijui kama mlikuwa na tabia hiyo ya kwetu, ni kitu ya huyo kijana ujana hiyo ya kwetu. Sasa ni jirani huko. Sasa kijana ule akaniambia tusikubali mkumbua uwe mahali fulani. Twende kwa mwanange Penina. Ah, mama huku mpost. Tana. Praise the name of the Lord. Sasa ninatubu siaoni haina shida. Sasa ndugu yangu ule tukaenda kuona Penina. Kwanza tupime. Praise the name of the Lord. Tunatengeneza maneno zenye tutaambia nani? Penina. Sasa mahali tulikosania na rafiki yangu huyo kwa Penina ni mahali pamoja tu. Sasa alikuwa ananiambia nimuoe. Tulete kwetu ndio yule ndugu asimpate. Nikaangalia Penina, wacha niweke dash dash na nipite. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa hapo ndio tuliachana. Lakini nia ilikuwa kuharibia nani? Maana huyo naye ndugu naye alikuwa amesema vile ameona. Wezi funga kinywa. Unaambia unasikia ni kama inachepuka. Kinywa chako unaachilia every detail. Kila detail umepeana kwa hao marafiki. Unajua nakuroganga na design gani? Mawazo. Hata kuwa juu yako. Hata kuwa juu yangu anaenda hiyo. Wewe mnacheka lakini hakuna kucheka. Hakuna kucheka. Ndani anaomba kitia kimoyomoyo. Na ukumbuke si lazima awe mchawi ndio mambo yako yaharibike. As long as kuna pepo zinatangatanga, sitaona mawazo yake, sitatumia mawazo yake. Silikuwa zinatafuta mwili wa kutumia. Na hivyo ambavyo atakuwasia kuanguka ndivyo utakavyo.
Anguka.
Hivyo ndivyo utakavyoanguka. Hivyo ndivyo utakavyoanguka. Maana na isent na mawazo ya kwake. Ya jirani, don't trust them.
Don't trust them.
Soma Psalms 41 ndugu yangu kwa haraka. Wainumvena waina moyo ila namo siye Yesu. 49, 41 verse number 9 ya Psalms. Toria, tafuta 55, the same book 12.
Inasema hivi: Msiri wangu tena niliyemtumaini,
Twende. Msiri wangu, yule rafiki niliyetumainia sana,
aliyekula chakula changu,
ambaye niliketi na yeye mezani,
ameniinulia kisogo chake.
ameniinulia kisigino na kisongo chake. Hapo mbele akasema, amefika hapo.
Lakini wewe Bwana, unifadhili, uniinue nipate kuwalipa.
Twende. Bwana, unifadhili, uniinue nipate kuwalipa.
Amen.
So kumaanisha alikuwa chini, si ni kweli? So wakati alikuwa pale kwa ile level, jamaa wakamuonyesha nini? Kisongo. Wakati ambao alikuwa anataka msaada wao, jamaa wakamuonyesha mgongo na wakaenda. Wale ambao alikuwa analewa na wao, wale ambao alikuwa anakula na wao, wacha tuweke group zote za watu pale. Wale ambao walikuwa wanatembea na wao, saidi ambapo ako chini, niliona tukiwa mahali pengine, mama anajua. Saidi tulikuwa tunakula hoteli moja, sijui kama unaijua, ukiwa na dadangu mwingine pale, inaitwa Kwa Simba. Sijui kama unajua Kwa Simba, ilikuwa pale hivi karibu na polisi. Ilikuwa hapo kitambo kidogo. Wakati tulikuwa tunaenda kula na wao pale, hey, Ni brother, Bwana Yesu asifiwe. Siku ile tulienda kule, sasa hatuna uwezo wa kwenda Simba, ndio pale walituonyesha mgongo, ndio pale walituonyesha mgongo. Tukasema hii ni fulani mmoja tulimkopa. Mama, unakumbuka? Unalikani tulimwita wale ambao mtaluka hatumu nisamee. Unalikani tulimkopa pesa sia pesa toka wewe silia. Unalikani Bwana anakuja kulipisha.
Amen.
Bwana anakuja kulipiza mama. Praise the name of the Lord. Saa hiyo tulikuwa tunakula na wao hapo kwa Simba. Unawapeleka unawaambia itisha nini? Yaani tulikuwa na hiyo kimbelembele ya kununua kuku na whatever. Sijui kwa nini ilikuwa hiyo kimbelembele sana. Finally the same people ndio walituongelea yale mabaya sana.
Yote.
Ndio tuliona ni kama hey, kwani watu wa Gwanjo wameokoka? Tukaanza kuulizana na mama, kwani hawa ndio tulikuwa na wao? Lakini imani yangu huwa thabiti sana. Nilisema the day will come.
Come.
The day will come. The day will come. Na asante Yesu kwa hiyo siku, naona ni kama imekaribia, ni kama haiko mbali.
Amen.
In the name of, haiko mbali, sioni kama iko mbali. Praise the name of the Lord. Sasa hawa wakija wakuchekeshe sababu uko nazo, hiyo ni kicheko ama ni mbwa mwitu imevaa kondoo.
Hypocrisy.
Bwana Yesu asifiwe. Saa hiyo ni brother, brother. Saa hiyo hata hukuwa nakukaribisha kifua yake. Ndio maana nilikataa kupeana kifua. Mimi wa masalamu ya huko sipendi. Sasa saa hiyo tulikuwa na haleluya, tunakupatiana. Nipatie kitu hiki. Hiyo ndio ilikuwa msomo, yani nipatie hii kifua. Yaani hakukuwa na ingine. Saa ile ambapo sasa umeishiwa mpaka hata unaishuku, kwani kifua yangu saa hii iko na mifupa inawagonga. Ikiwapatia kwani inawagonga. Saa hii unaanza kuona wamekuwepa. Mungu engeze kifo siwezi, in the name of Jesus. Adui ni adui, siwezi karibisha kwangu.
Amen.
Afadhali nimewaambia, afadhali niweke chiwawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hao ambao mnakaa na wao wengi, nimefanya deliverance for 20 years. 20 years nimefanya ukombozi 20 years. Nimeona marafiki hata wengine ilikuwa ni juzi hapa mpaka tunashindwa hii majina inatajwa ni gani hapa. Ya watu ambao wanasema Bwana Yesu asifiwe, lakini wakikaa pamoja wanawasiana mabaya. Usikae kwa pastor ambaye huwa analaani ama yule ambaye mutakapi hey, mutaka
Vitu.
atakulaani siku ile ambayo utakuwa nayo. Tuliwatoa hapa wangapi? Wako na mataito mami? Hey, tulitoa ngapi? 5 wenye title mpaka tunashindwa tunaangaliana. Mliingiaje? Siku ile alienda kumwombea, alisema moyoni mwake ako na pesa lakini hataki.
Kunipea.
Si mnajua mko na kimbelembele nyingi, mnapelekanga wachungaji kwenu mkiwa na TV kubwa, kiti ile ya nini inaitwaje? Suitaje hii, unakaa unaenda vizuri hivi, mnawabeba haende aone dispenser na yeye anatoa maji kwa mtungi, aone fridge uko nayo, unamuuliza utakula nini?
Mtungi.
Utakula kuku ama samaki? Uko na kimbelembele na yeye labda ako kwa jangwa, TV yake labda ni ile ya mgongo. Sasa anaona digital smart kubwa, moyo unaanza kugeuka. Huyu anakujanga kanisani, kumbe maisha ndio hii, na huyu atoa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kumbe labda ulichukua loan, bado unalipa loan. Sasa hapo kinaanza kuchemuka. Praise the name of the Lord. Kinaanza kuchemuka. Sasa hiyo nasema tufunga macho, tuombe wewe kwa utiifu, na unaangalia chini kwa unyenyekevu. Baba, katika jina, naye anaangalia, anaomba akiona vile anateseka na mapito, na vile wewe uko na TV kubwa, ndugu yangu, na ngari. Haleluya! Vile unauliza atakula nini, na ameacha nyumba yake ikikula nini? Sukuma. Tumepita hiyo maisha, tunajua. Sasa wewe na kimbele mbele, mchungaji yoka kwako kama ni Wakamba, mchungaji kuja kwangu, hata unaambia wengine pasta anakuja. Siendangi kwa watu, siendi kwa kwamba niko na hiyo tamaa, maana nilipita hizo vitu. Praise the name of the Lord. Lakini nimefanya ukombozi, nimefungua watu wengi ambao pepo ilikuja na design na akaanza kufilisika, vitu vikaanza kwenda senge na munenge. Baadaye anaenda kwa pasta, pasta anaambia mapasta wengine, maana tunakutananga, kuna wandugu wanadhanianga wako na akili na akili.
Na akili.
Tunakutananga hizi mikutano tunajua. Nilienda kwa mwingine, bwana, hata kwangu hakuna kitu, na ndiye yeye atoangi fungu la kumi. Na nikiangalia bahasha yake napata kile ameweka hapo hata sio fungu la kumi kulingana na maisha yake. Amekupima na afya yako ndugu, hajakupima na kile uko na ile hali unapitia. Na unajua in Africa sisi wenye mwili tunaonekana watu wenye
Pesa.
pesa. Sasa mawazo inakuja, naanza kusema alifilisika, hata sijui vile kulienda. Ni vile atoangi fungu la, kama angekuwa mwaminifu haingetendeka hivyo. Sababu wewe ulimpeleka kwako na kimbelembele. Kwa nini asikuombee church? Kwa nini asikuombee church? Koleta mama mkubwa, kwa nini asikuombee hapo? Kachani hapo lazima mbebane mkuiuzwe. Kwanza angalia kwa kiwango gani. Praise the name of the Lord. Kwanza angalia ako kiwango gani. Maana ni labda ni mapito anapitia.
Napitia.
Yeah, si lazima urogwe na mchawi. Pepo siko katika anga. Now the true friend 55 amesema aje 12. Soma Psalms 55 verse number 12, soma.
Kwa maana aliyetukana si adui,
Kwa maana yule ambaye alinilaani si adui,
kama ndivyo
kama ndivyo mimi ningevumilia.
ningevumilia. Aliyejitukuza juu yangu
Yule ambaye alijiinua kwa mawazo ya uovu
siye anichukiaye.
si yule ambaye alikuwa ananichukia. Unajua yule jirani anakuchukia, ndio huyo anatajwa hapo, twende.
Kama ndivyo
Kama angekuwa ni yeye,
ningeficha asione.
basi ningepita asione.
Bali ni wewe, mtu mwenzangu,
Ehe. Mtu mwenzangu ndiye aliyesimama kulaani.
rafiki yangu.
Pasta mmoja alipatikana usiku, pasta inukite. Wakati nilikuwa na kanisa pale Mkuyuni, la mabati kalikuwa kadogo, sijui saa hii kutaendaje. Sasa akapatikana usiku wa manane pale ameshika mafuta, anasema lazima hii kanisa ifungwe, mimi ndio nitabaki kwa hii soko, lazima hii kanisa ifungwe. Akapatikana na watchman, akaonga watchman, eombanye endokete nakuambia ukiwa mahali uliko, Sometimes we niacha hiyo maneno. Sasa ni mhubiri, soko iko na watu maelfu na maelfu, imezungukwa mbali nyingi kuliko makanisa. Unaua mchungaji ya nini pale? Hiyo ni maombi ama ni uchawi? Yeah, kaonga ule usiseme. Ndio ule naye akanitafuta. Nilikuwa nimeombea mtu wa kwao akapona. Akaniuliza, kwani mchungaji Kioko nikuulize, kwani wachungaji wao mnarogana? Sasa hii unajua sasa inakuanga na aibu ikitajwa mchungaji. Si unaona hii iko na aibu sana. Kwani mnarogana? Nilimpata akisema hivi, kimwaga hapo, hii kanisa lazima ihame hapa. Kanisa lazima. Ulinihamisha kwa umaskini. Ulinihamisha kwa umaskini. Nilihama kwa hiyo mabati sirudi. Nakusha huko. In the name of Elizabeth, nisamee kule ninaenda mbali. John chapter number 15. Lakini naenda. Elizabeth niende. Design ile nitaenda nayo huko si ile nilienda nayo mara ya kwanza. Wananingoja na hizi sharpshooter, hata nasiachanga hapa church. Hizi nasiachanga hapa. Kama ananingoja aone na sharpshooter, nitaenda na t-shirt, lakini na design ambayo watajikusanya wote kabla sijawaita. In the name of I'm preparing myself.
Jesus. Amen.
I know my faith and my God.
Mm.
Soma hiyo ingine nimalize hii. So mwache hizi kimbelembele nyingi. Mungu akikubariki, usibebe watu wote upeleke wapi? Kwako. Kama umekuja kwangu, mimi tembea kwangu sina tatizo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tembea kwangu sina tatizo. Lakini usipende mchungaji aende kwako. Angalia kwanza, labda vitu zingine ulipata kwa loan. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na labda ulipata kwa loan ama ulinunua wakati ulikuwa kwa neema. Haleluya. Yeye atakupima na ile hali uko ndani. Marafiki wengine watakupima na ile hali uko ndani. Atasema huyu vile maisha yake iko mazuri hivi, analianga nini hapa? Anaweza shuka akaja kwa ile level yetu. Kumbe wewe unateseka, mfuko haina kitu. Haina. Haina. Hey! Lakini amekuchukua na ile hali. Basi watu wote wazuri. Chagua rafiki na muombe Mungu akupatie marafiki. Usione yule ambaye ni mchawi ako mbali. Siku hizi wanajua kutumia mind. Wanajua kutumia mind. Na maana dunia ni ya mashindano. Anaweka hawa marafiki katika mashindano. Sitaki aende mbele zangu. Sitaki awe hivi. Sitaki awe vile. Sitaki awe vile. Hata kuonyesha, maana nataka uwe nini? Hebu ngonga kidogo hapo. Niko na mshirika mmoja. Tulienda na rafiki yetu mwingine tukampeleka mahali. Rafiki kabisa wa ndani ambao tunakula na yeye. Alipoenda pale, akatupata tuko pale na tuko pale mbele kidogo. Kidogo kidogo akaanza kutafuta vile hata tuteremsha kule. Ndega ndega kidogo akaanza kuja, sababu tulikuwa tumeenda na yeye na anajua kuna mahali alitusaidia na ni sisi tu tumemleta. Lakini sababu ametupata tuko mbele kidogo kidogo. Tukaenda kwa ile meza tukiwa pamoja ambao tulikuwa tunataka kwenda. Watu wanagawiwa kama mikate tano tano. Sasa tulipofika pale, badala aseme huyu ako na familia yake, huyu ako na familia yake na huyu ako na familia. Yeye akasema familia hii yote tunakuanga pamoja. We are just extended family. Sasa na mimi ndio elder wa. So wewe utabeba ngapi? Tatu. Mimi na rafiki yangu kila mtu aende na moja moja.
Moja moja.
Mimi nilikuwa nje, nikaenda kupata ndugu yangu naye ni wa kunyamaza. Nikaenda nikapata amekubali, amesign. Nikaangalia wale nikamwambia hapana. This is not extended family.
Family.
Kila mmoja hapo kuna familia ya kwake. Si imesemekana hivi? Nikasema hapana. Ni sababu niko na msemo ya kwamba mimi sifungi yangu nje, na kile Mungu wangu amesema nipate lazima nipate. Tulipigana mpaka nikapata ile ya kwangu.
Mm.
Kama ilikuwa mikate 5, nikasema ni ngapi?
Tano.
Na kweli nilipata ya kwangu 5. Na huyo anacheka cheka hapo tu.
Amen.
Naye Mungu ni mwaminifu sana. Praise the name of the Lord. Maana hataki uwe pale mbele.
Amen.
Anataka yeye awe tu. I hope mnajua watu. Si mnawajua tu na tabia zao. Yeah. Wanataka tu wawe mbele, wewe uwe tu nyu. Yaani tu waonange tu wao ndio wako kule. Wao ndio kusema sijui nini. Tutasema mkiwa mmeketi. In the name of, sema nitasema.
Nitasema.
Nitasema mkiwa mmeketi.
Ikiwa mmeketi.
Soma John tumalize 15:13. Soma. Naona saa 7 imebakisha kitu hapa. Twende.
Nasema hivi, hakuna aliye na upendo mwingi
Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu.
kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake
Weka worship. Mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
kwa ajili ya rafiki zake.
Praise the name of the Lord.
Amen.
That is the true love. That is the true friendship. Ndugu zangu, nimepata nanasi mbili, nataka tugawane. Wewe uende na kasehemu haka, na uende na kasehemu. That is the true love. Kila rafiki ambaye ufurahia tu wakati unalia na akifanikiwa hawezi kuonyesha ni wapi alifanikiwa, usimfanye kuwa rafiki. Wengine tulilia na yeye hapa, tunalia tu, tunalia, ni kugumu, kwangu na ndio maana nilitoka kwa hizo vikao, kuko hivi kuko hivi. Mzungu mwingine akampatia pesa kiasi ya 300,000. Alipopewa hiyo pesa, badala aje kwetu atuambie, mchungaji, shika hii 10, shika na wewe hii 10, angalau nilipata mali. Yeye akatoroka nazo, akarudi kwetu. Saa kama ni kama tuko tunalia. Baadaye saa ile ilikunywa maji, ndio saa hiyo anasema, mnajua ule mzungu alinipatia 300,000. Saa hiyo unapima ile kipindi ulikuwa unapitia. Yaani unamwangalia akikwambia Bwana Yesu asifiwe, unasikia kunyamaza. Umwambie no koseo, yani no mzuri. Kuliko kusema amen.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
That is not a true friend.
Love.
Wakati unachagua, chagua rafiki ambaye anaweza kusaidia kuinuka. Elisha akipata asije kukutekelea, lakini anakuonyesha, ndugu yangu, tutoke kwa hii maeneo twende pamoja. Hata kama sikuinui sana, wacha nikuachie tu hapa, hauko mahali ulikuwa. Ushaona mtu ameingia kwa company, kunatakikana watu na hawezi enda kuchukua wale ambaye anajua.
Akapeleka.
Haleluya.
Amen.
Ameingia kwa company na hawezi, hata ukiwa nafasi hawezi andikisha watu ambao anajua, si ni kweli? Hata marafiki anataka tu ampigiange simu, hata kama ni mheshimiwa, waheshimiwa waende wamama wakimundanzia. There is a day coming. Najua iko mbali, najua Mungu anaileta tu kwa karibu, ya kwamba the Christian woman hata dansia mfalme wa dunia,
Amen.
hata dansia mfalme wa dunia. Maana wale wako kule Karen sijawahi ona wakidansia Kalonzo ule wa kwetu Musalia, mliona siku moja? Hata nasikianga huko Karen hakuna kelele ya siasa, nasikianga hivyo, sijui nitajua mwaka huu pale Disemba, nitajua, nitaenda kuona ama pale kelele ikianza nijue. Praise the name of the Lord. Wale wa mama huwezi wapata wapi? Na kama utapata wakidance utawapata kwa jukwaa. Utawapata wapi? Nasa. Nasa.
Wanajua kuna kitu wanataka kunasa. Sio ile 50 bob ambao wale wengine wanadansia. Sasa hawa ndio wanaenda kudansia watu, ni dancers. Hallelujah. Wao wanaishi kule. The day is coming, na ninaomba Mungu wa Ibrahimu ataitimiza ya kwamba the born again, the Christian woman hawataenda kudance kwa hizo vitu kwa sababu wanataka 50 bob ama 100. Siku itafika wakati 1,000 na itakuwa ati Kenya pesa imeenda chini, wakati 1,000 itakuwa kama shilingi 10 kwa watoto wa Mungu, in the name of Jesus. The yule best friend ni yule ambaye wakati mnalia mnalia,
Pamoja.
wakati wa furaha,
Tunafurahia pamoja.
haleluya,
Amen.
wakati wa furaha bado mko pamoja, hataki kukuacha. Huyo alikimbia na Haria, katuacha na Elizabeth tukang'ang'ana kulipa. Alidhania ni kubwa, niligundua kanatokanga sijui pesa ngapi. Naona kanatokanga wapi? Kanatokanga milioni 2 na 500 ukiwa mpya hapa. Sawa. Ni ngumu. Kanatokanga hivi. Kashindwa. Yaani wewe ulitoroka na hii tu. Uliacha ushirika sababu ya hii tu. Yaani ya milioni ngapi? Mbili tu. Milioni 2. Elizabeth karibu niseme nitamuita nimbariki naso. Lakini maana wengine ndio wanatumika kuvuta wengine nyuma. Hao tu ndio wanatumika kuvuta wengine nyuma. Nimekwambia nimefanya ukombozi siku nyingi sana. Wao tu ndio wanavuta wengine nyuma. Unakuwa huwezi songa. Unakuwa huwezi songa. Jifunze kuweka mipaka pia. Jifunze unaweka nini? Mipaka. Usitake kila kitu yako yote waijue. Do you have that power to protect? So kama una huo uwezo, basi funikia ndani mwako. Kama una huo uwezo wa kuilinda, funikia ndani mwako. Wacha waione siku ikifika, saa hiyo ikishakuwa dedicated in the name of Jesus. Siku ya kufungua nyumba, sikubali wote wawe mstari wa mbele. Peleka katimu kwanza, kale unaamini ile timu unaamini ambayo inaomba kweli, ipeleke pale. Chukua hiyo timu kwanza, peleka pale, waanze kudedicate the house. Wasije watu pale ambao wanakuja kudedicate the house, kumbe wamekuletea pepo. Wanasema moyoni, hautalala hapa kwa amani. Saa yote unasikia watu wanatembea wapi? Kwa mabati. Huwezi lala kwa amani. Magonjwa inakuandama. Kila aina yote ya mateso inakuandama. Sababu ulienda pale kupeleka watu wafungue nyumba. Enda na intercessors ambao watawapea ile nyumba. Wataje maandiko ya kwamba utajenga nyumba na utaishi kule ndani na amani. Utapanda miti na utakula mazao yake na matunda. Nenda na watu kama hao kwanza wamalizane. Hao wengine wapeleke wakule nyama. Wapeleke pale wakule nyama. Ila yangu nitajenga helikopta juu, haiendi kila mtu. Hiyo yangu najenga helikopta juu, maana nilitaja miaka 10 iliyopita ya kwamba nitanunua gari yenye mabawa. Nimegundua siko Kenya, so zile iko Kenya si helikopta. Ama Mandela tena na msimu ile iko. Because I have a father who never ever fail me. Waimbaji kujeni twende. I have a father.
Jesus is my
Jesus is my father.
never ever fail me.
Yeah. Praise the name of the Lord. Siendi na wote, hapana.
Maana ni nyumba ngapi zimejengwa? Haleluya. Na watu wakahamishwa ndani. Aligeuziwa watoto wangapi? Wanne. Akageuziwa sababu ya shamba. Wanaomgeuzia ni nani? Marafiki zake na ndugu zake ambao wanawataka hiyo shamba, na wakamgeuzia watoto. Nao ndio watu mnaita kufungua nyumba na mbele mbele yenu. Weka usiambie jirani. Nikienda sana mnanisamehe. Lakini namaliza hiyo kitu. Na haribu pesa nyingi ya watu kuita. Walikuletea mfuko ya simiti. Niwaone kwangu. Siku nilikuwa najenga ile ya kwangu na mikono yangu. Kwanza mafundi ya kwetu siwezi wapatia. Wale waone. Sitawapatia. Hawa mafundi wa kwetu siwezi. Maana siwezi wapea kazi. Siku nilikuwa nang'ang'ana, niliambiwa niteremshe nyumba la baba yangu mzazi. Sasa nikaanza kujenga hiyo nyumba na mama huyu, tukatengeneza matofali bla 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 hiyo. Sasa mimi nikawa fundi na yeye akawa mtu wa mkono. Hatukuwa na pesa. Sasa ilikuwa inawekwa mangumu ndio tuache kazi ya Mungu. Wale mafundi wanaona tunang'ang'ana. Hakuna siku alisema acha tukusaidie. Wakati wa roofing nikajaribu kuita mmoja, si uje unisaidie kuweka roofing. Akaniambia wewe si mimi nimeshikana sana bla bla, akanipatia excuse nyingi. Nikamwambia nipatie tu formula niende nikajaribu. Kanipatia formula, nikaenda nikapima, nikanini, nikajua ni nini, nikaweka level, nikajiwekea roof yangu mimi. Nikajenga nyumba ya room tatu na nikaweka roof ya Elizabeth na mikono yangu na huyu mama. Nakupenda sana mama, watoto yangu hii. Nakupenda, ndio maana nakununulianga yogurt na acha mjini. Praise the name of the Lord. Sasa tukaijenga na tukakaa pale. Hiyo nyumba Emmanuel akiwa class, alikuwa class 2. Class 2. Mawimbi imekuja ikaacha hiyo nyumba pale. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kila nikajenga mpaka bedroom ya karatasi. Na karatasi nikajenga hapo. Haikubebwa na upepo. Mpaka saa ile Mungu ametuwezesha. Tukatumana sasa ondoeni hizo. Sasa mafundi wa pale hakuna mmoja alikuja. Walikuwa wanapitia Israeli hiyo kula mlikuwa mnapitia. Sione kwa malango yangu. Taandika Masai. Pegi uko wapi? Ama kuna haja gani ya kuwapatia ndugu yangu?
Kuna haja.
Hakuna. Watakuja kunichekesha sababu nitabeba mafundi hapa Nairobi. Tabeba hapo Nairobi. Peleke.
Amen.
Nimelipia for 20 years. Any kind of pain I know. Emmanuel akiwa class 2 wakisema nyumba yetu iko ni anguni, wakamba nisaidieni. Sema mekala nyumba yo ni anguni.
Na nyumba ya nguni.
Ibis, inaitwa Ibis.
Kuangalia
Mwingine hapa aza ndo na shamba. Kila aza nasikianga akisema Mungu anabariki. Na nyumba yake inakaa kama ya Ibis. Kaona meno hapa mbele wengine. Nakaa ya Ibis, nakaa ya Ibis. Nakuja kujenga itatua helicopter hapo juu nawaambia.
Amen.
Si kabla ya helicopter. Sijui kuendesha lakini nitaandika pilot, si wamesoma. Kwani walisoma waandikwe na nani? Praise the name of the Lord.
Amen.
Siwezi waita pale, hawataijenga. Na nitawaambia hivyo tena na microphone. Vile nilikuwa naweka crusade the same area. Waambie Mungu, siwapei labda mtu. Siku ile nilikuwa najenga na mama hapo, hata mama aliumia hapa. Mama yangu utawe ndo kaitwe Yesu ndo nekie chama.
Amen.
Usino mpaka okaluma. Nilikuwa na mpaka. Niteleza huyu mama akaanguka akagongwa hapa. Sasa hiyo miaka na mpaka kaluma. Kaluma, kaluma. Takupeleka Nairobi Hospital haikwenda. Takupeleka mama hospitali. Ama Elizabeth akupeleke. Elizabeth mpeleke achukue passport. Nasikianga sijui ni wapi kunatibiwa vizuri. Peleke huko. Tumetoka kwa Kaluma.
Amen.
Elisa, Kwa Kaluma. Uliza Elizabeth. Tushatoa kwa Kaluma. Kwa Kaluma. Huyo mama huyu nimempaka Kaluma for hiyo miaka, huyu akiwa class 2 nimempaka Kaluma kila usiku, mpaka Kaluma mwaba. Mpaka siku nyingine akiona anajivuta vuta anasema ikija in reality wanasema, "Ah, nilikuwa nadhania alikuwa anaandika tu." Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio watakutumia mikora, hao ndio watakutumia wezi, hao ndio watakuletea evil money. Waje na 500 walete hapo kwa hiyo kazi yako, kumbe wamekuletea evil money, itaanza kusafirisha utajiri wako. Maana utajiri ni roho, ndugu zangu. Utaanza kufilisika one on one, kumbe walikuletea evil money, walikuletea evil money. Maana dunia, ndugu zangu, ni mashindano. Wengine mko katika mashindano ni hao marafiki, na ndio nakuombea leo, Bwana akupatie marafiki wema ambao watalia na wewe wakati wa kulia, ambao wanakutakia mema, wanachokiwa nazo hata wao wako nazo. Yeah, evil money. Nimeona biashara kubwa, nimeomba Machakos na mtu amejaza lori kwa uwanja, lakini amekopeshwa 100,000 na mtu wa kibanda. Mama, unakumbuka? Akajaribu kutupatia gari pale, alitupatia sanini, akatuambia hata hii gari naweza wapatia. Tukamwambia bwana, wachana nayo. Ame nini, ameisha, ameenda kwa mtu wa kibanda. Mtu wa kibanda anamwambia maisha yako itakaa hivyo, nitakusaidia milele yote. Huyo ni mtu wa hiyo kibanda ambaye amekopa hizo sukuma na vitu zingine. Ndiye anamwambia hiyo vitu. Na alituambia alikuwa ndiye anamsaidia, lakini saa hiyo anamwambia hivyo kumaanisha alichukua ndoto yake, utajiri wake, neema yake, kampatia hivyo money, vitu vikaanguka vyote, vitu vikaanguka, akaisha, akaisha, akaisha. Ni Mungu tu alinisaidia. Nilimuona Facebook, nikaweka, nikasikia nasukumwa, hebu ongea na huyu mtu, nikaweka nini hapo, mara moja akanipigia, kaniambia, mchungaji, niko kando ya barabara, nilikuwa nataka kuingiza gari yangu chini ya lori, nipe sababu nimehangaika ya kutosha. Kaambia uendi. There is God in heaven. Kiwango hicho amewekwa na nani? Marafiki wenye mnacheka na wao, ambao mnakula na wao. Waliokuacha wacha waende. Wale ambao walitoka kwa maisha yako wacha waende, wachana wao waende. Bwana akubariki. Wakijaribu kurudi usiwakaribishe. Patia yeye chakula ale ashibe, na usimuingize kwa nyumba yako. Sijaribu kunia huko kwa varanda. Maana adui wa mtu, Yesu akasema ni yule wa nyumbani kwake huyo ambao umekumbatia, kwani amesulubiwa na nani? The best friend, the caretaker of every money ambao alikuwa anatoa in that ministry. Finally akamuuza na 30 shekels only. Rafiki, rafiki ameenda na mali. Rafiki alikugonga wewe na kujua mchanangu, unakumbuka ule rafiki karibu ufutwe kazi sababu ya rafiki. Alimkaribisha dada rafiki sana pale, na muone wanaitana babes, mlikuwa mnaitana hivyo, wanaitana, wanaenda Uhuru Park, wanapigwa picha, wanarudi. Huyu si mbali. Kila baada ya wamefunga shule, wao ndio wao. Siku alilipwa toka kwa kale ka TV kandogo hivi, kale kamacho kidogo, si mnakajua kadogo aka, akanunua kubwa kipelepele. Hello, kuja unisaidie kuunganisha na unitafutie ufa ile kubwa, kama utafutie. Kaja akamwonyesha Basi kamwekea hapo, ingine inaitwa coffee maker, kamwekea hapo, kamwandalia mapochopocho hapo. We rafiki anazungusha mawazo polepole, rafiki anamroga polepole, huyu hayuko mbali. Rafiki anamuumiza pale ajui. Haleluya! Finally, kama si Mungu angeingilia, biashara ilikuwa imeenda, kazi ilikuwa imeenda, kila kitu ilikuwa imeenda. Bahati nzuri tu tunaombanga na yeye, tunapata rafiki yule ndiye mwenye kumtendea hizo vitu zote. Siku ile alimleta kwake. My people perish for the lack of knowledge. My people filisika for the lack of knowledge. Kawajui spirit is more stronger than physical. Roho ni nzito, iko na uweza kushinda mwili. Maana Yesu alisema ya kwamba mwili haufai kitu, roho ndio tia nguvu na ndio tia uhai. Ako na roho gani yule ambao umekaribisha karibisha? Amekuletea nini kwake? Haleluya! Bwana akusaidie upate marafiki na kuombea leo. Naona mahali huoni. I am your spiritual leader, I know. Naona kitu ambacho wewe huoni, najua. Naona your future ambayo wewe huioni, najua. Praise the name of the Lord. Kwako inakuja kama unabii, lakini mimi naiona kule. Bwana Yesu asifiwe. Choose wisely. Sema I am rich. I am not poor. I am rich. Now choose wisely your friends. Ni kina nani ambao unaleta kwako? Kina nani unaleta kwako? Mwingine alikuwa rafiki yangu mkubwa, siku moja akatumwa, kakuja na peremende ambazo zimetolewa kwa uganga, anakuja kunimalizia hawa wawili ndio walikuwepo, huyu na huyu. Nayo kiti yangu nimeombea, ombeanga vitu zako. Nimetangazia kiti yangu kwa nyumba ya kwamba ewe kiti changu, yeyote atakaa kwako akiwa na nia mbaya, kamata nguvu zake, mwangamize hata kabla hatujaongea, na mipango yake isije kutimia. Kaja akaketi kwa ile kiti, amekuja na peremende mbili, akapatia huyu na akapatia yule, ili ya kwamba auangamize. Fikiri alikuwa barabarani anakula. Saa ile ambao walikula ile peremende kidogo, wakaanza kuishiwa na nguvu, ilitoka ndani mwao vile ambavyo wameimeza, ikaanguka hapo. Ikianguka na yeye alikuwa anapingilika kama nyoka hapo chini. Praise the name of the Lord. Wakisema vile walitumwa, my best friend, yule ambaye naaminia ambaye tunaosaitana every kind of a name, kama mi Kanau, sema hizo zingine, yeah. Wakamba kama mi, yani wa mama, yani yule wa karibu, Kanau, Kainya. Yeah. Praise the name of the Lord. Jana hata mnashindwa kuitana majina ili ya mama aliwapatia, mnapeana majina ya kirafiki, kumbe anakukula polepole, kumbe yeye ndiye anatumika. He is enemy of your destiny. May the Lord deliver you from evil hands of your friends in Jesus' name.
Amen.
In Jesus' name. In Jesus' name. Kuna wale mtajenga ng'ombe yako, hata kama utaenda kuchinja, peleka kwanza, peleka kwanza intercessors wenye nia njema wakuombee. Wengine wacha waje kula, maana chakula ni cha tumbo, Yesu alisema. Haleluya.
Worship Emmanuel yenye table. Na nitafutie transport ya pale. Thank you, Jesus of Nazareth. Hebu angalia transport ingine kidogo. Friends. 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 Tulikuwa na wao wengine tuko na wao. Kama wale wako na title wanaweza fanya hivyo, how about wale wa hii? Yesu akauliza kama watafanyia mtu mti uliyekauka haya, na huyu mbichi watafanyia nini? Wataifanya nini huyu mti mbichi? Tutafutie table ingine, sio table, transport ingine na miti ingine. Hiyo si lazima utafute table ingine, ni voice ndio unataka utafute ingine, ile unatuchezeanga tu. Kama watafanya mti uliokauka hivyo na ule uliobichi, utaufanya aje? Utaufanya aje? Wataufanya aje? Wataufanya aje? Choose wisely your friends. Thank you, Jesus. Thank you, Holy One of Israel. Sema Bwana Yesu, naomba unisaidie. Bwana Yesu, naomba unisaidie nipate marafiki